Thank you, everyone, for being here. And just a very quick word is I want to show, first of all, my appreciation to all of you.
Niweze kutoa pole sana kwa mwanaharakati mkongwe na ambaye analipigania taifa letu, Mrs. Maria. Maria amefiwa, wamepotelewa na babake mzazi. Kwa kweli naomba katika kipindi hiki kigumu Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana, na niwape pole familia wote kwa ujumla na marafiki na ndugu jamaa na marafiki. Kwa kweli ni msiba mzito sana kwa mwanaharakati mwenzetu ambaye ni Maria Sarungi. Kwa kweli Maria, pole sana na Mungu akutie nguvu sana, usitoke kwenye mstari, tuendelee kupigania taifa. Lakini kutokana na mzee wetu Mzee Sarungi, Mungu akupokee sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ametwaa, Mwenyezi Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe, amina. Naombeni Watanzania wenzangu sana tuweze kumpa pole mwanaharakati mwenzetu kwa kufiwa na babake mzazi. Ni msiba mzito. Pole sana Maria, nakupenda sana, as you know I love you so much from my really deep my heart. Nakupenda sana na Mungu akutie sana nguvu, na pole sana kupoteza dadi. Kwa kweli poleni sana familia na wengine wote walioguswa. Asanteni. Mimi Rachel Dangwa, thank you and poleni sana. Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni huzuni sana kumpoteza mzazi. Kwanza kabisa tumpe pole Maria, kwa sababu kumpoteza mzazi ni kitu kibaya sana na ni uchungu sana. Pili, tuipe pole familia ya Maria kwa hili janga, kwa haya mazito ambayo yamewakuta. Natumai mnamjua kweli Maria. Katika wanaharakati wale ambao wameipigania Tanzania, Maria ni mmoja wao. Wale ambao wameng'ang'ana, wamepambana kuipigania Tanganyika, angalau pia iweze kupata uhuru na haki, ni Maria. Leo hii Maria amempoteza babake mzazi. Ni uchungu sana, inauma sana. Tumpe pole, tuiombee ile familia, maana wanayopitia sasa hivi ni magumu na ni mazito. Ila Maria pia tumuombee sana sana, kwa sababu tumemuona akiwa kipaumbele sana. Ni mtu ambaye amekuwa na bidii, ni mwanaharakati ambaye amekuwa na ile roho ya kutamani kuwa angalau Watanganyika wenzake wawe na amani. Maria, tuseme kila ambacho kilitendeka hata tarehe 29 hakijamwathiri sana. Hatujaweza kuona hata familia yake mtu akitekwa ama aliuliwa maandamano. Hapana. Ile roho ambaye ako nayo ya kuipigania Tanzania ni roho ambayo imetoka ndani mwake. Anang'ang'ana kwa sababu akona ile huruma, akona utu, kwa sababu aliyoyaona yalitendeka tarehe 29 yalimuumiza. Na ndio maana nimeamua kuwatengenezea hii video nikiwaambia kuwa hebu tumuombee Maria. Tukuje pamoja kama familia, tukuje pamoja kama marafiki. Kwa yeyote yule ambaye amemjua Maria, hili naye limemuingia. Nilimuona, mumemsikia Rachel vile ameongea. Ni uchungu sana kwa yule ambaye amemtambua Maria na kile ambacho anakifanya, inauma na inauma sana. Na kwa yeyote yule ambaye amempoteza mzazi, yeye pia ndiye atakayeelewa ambacho kimemkuta Maria. Wengine wanaweza fikiria ni jambo rahisi, Ila hili si jambo rahisi kabisa. Kwa mtu ambaye ameweza kumpoteza mzazi, atakijua kile ambacho kimemkuta Maria. Anahitaji maombi sana. Mungu awape nguvu kama familia. Maana kumpoteza mzazi, kumpoteza baba wa familia inauma sana. Anyway, mpenzi mtazamaji, natumai unaendelea kumuombea Maria. Na ni kuombe tu hapo, hata hapo kwa comment section, upo angalau tuandike rest in peace. Acha huyu mzee apumzike na familia iwe na amani, kwa sababu haya ni mazito, haya ni makubwa. Na niwaombe tu jambo moja, hebu uniweke like kwenye hii video, na tafadhali kama hujanisubscribe pia, nikuombe tu kwa upole tu rafiki yangu, hebu nisubscribe pia, maana tu hiyo ndio support ambayo utanipa unapoangalia video zangu, na kuomba tu niweke like, unisubscribe pia. Hiyo tu ndio support ambayo unaweza ukanipa. Na iwapo utakuwa na chochote kile ambacho utataka kuzungumza nami, andika tu hapo kwa comment section. Mimi huwa napitia kila comment na huwa nasoma kila kitu. Kama kuna kile ambacho unataka kuzungumza nami, hakuna ambaye amefungiwa kuzungumza nami. Niandikie hapo kwa comment section ili tuweze kusaidiana. Maana kila ambacho tunafanya katika hii account ni kuhakikisha kuwa yeyote yule ambaye anahitaji haki ameipata. Yeyote yule anataka haki, yeyote yule analia, anateseka mahali fulani, amepata haki. Sana sana mnajua sasa hivi tunaipigania haki ya Afrika mzima. Maana Afrika nzima haina haki. Afrika nzima watu wanateseka. Afrika nzima yanayoendelea ni maovu. Si Tanzania peke yake. Huenda umenipata nikiyazungumza sana sana ya Tanzania, lakini si Tanzania tu. Shida iko kila mahali. Sijui kama umeyapata ambayo yanaendelea Uganda. Yale yale ambayo yaliweza kutendeka Tanzania ndio hayo hayo yanaendelea Uganda. Na ni kama inaonekana kuwa hata ya Uganda yamezidi. Maana sikuwahi ona mtu akiua watu na anatokea kwa mtandao kujipiga kifua kuwa tumeua watu 20 na hiyo si kitu tumefanya, tungeua zaidi ya hapo. Sijui kama hiyo inakuingia. Ni uchungu sana kuona mtu mzima anajipiga kifua kuwa ameua watu 20 na anasema kuwa hao ni wachache, angeua zaidi. Anyway, mpenzi mtazamaji, yanayoendelea hii Afrika yetu ni mengi na ni mazito. Tunapoendelea kuangazia hili, hebu nawe nipe support yako kwa kunisubscribe pia. Na kwa yule ambaye amefanya hivyo, ubarikiwe, na mwenye atafanya hivyo ubarikiwe, na tuzidi kubarikiwa pamoja.